Ephesians chapter number 4,
Kitabu ni cha Waefeso sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 9.
verse number 8.
Mstari wa 9 Biblia inasema hivi ndivyo asemapo,
The Bible says, this is why it says that when he ascended on high, he took many captives and gave gifts to his people.
alipopaa juu aliwateka wengi mateka na kuwapatia watu wake karama.
Verse number 9.
Mstari wake ni wa 9.
What does he ascended mean?
Kupaa juu kwa maanisha nini?
Except that he also descended to the lower
Ijapokuwa yeye alishuka pia pande za chini za dunia, katika nchi chini ya dunia.
earthly regions. He who descended
Yeye aliyeshuka chini
is the very one who ascended higher than all the heavens
ndiye aliyepaa juu zaidi kupita mbingu zote,
in order to fill the whole universe.
ili apate kuujaza ulimwengu wote.
As we commemorate Easter, I want you to take notice of verse number 8
Tunapoikumbuka Pasaka, ningependa upate kuangalia mstari wake ni wa 10,
and underline the words, he took many captives.
na ukapigilia mstari kwamba aliwateka wengi mateka.
He took many captives.
Aliwateka wengi mateka aliposhuka sehemu za chini.
When he ascended below, he took many captives.
Aliwateka wengi mateka.
It can mean three things.
Inamaanisha vitu vitatu.
Number one, he took us as captives of righteousness.
Ya kwanza, ya kwamba alitufanya mateka wa kuwa wa uhaki.
Ask yourself as a youth, have you become a captive of righteousness?
Jiulize wewe kama kijana, je, umefanyika kuwa mateka wa uhaki?
A captive of holiness?
Mateka wa uhaki, wa utakatifu.
Number two, it can also mean that he took captive all the powers of darkness, all the power of sin, all the power of wickedness.
Ya pili, pia inamaanisha ya kwamba aliyateka mateka nguvu zote za giza, nguvu zote za dhambi, nguvu zote za uovu.
Have you allowed the Messiah to exercise authority in your life as a youth?
Je, umemruhusu Masihi atekeleze mamlaka yake kwako wewe kama kijana?
Because he has already taken captive of everything.
Kwa kuwa ameweza kuteka mateka kila kitu.
Do you still live in fear as a teenager?
Je, kama mwanarika bado unaishi katika hofu?
Do not fear anymore.
Usiogope tena.
He already took captive of the devil and sin and Satan,
Tayari aliwateka mateka ibilisi, shetani pamoja na dhambi, naye akatupatia nguvu.
and he gave us power. Number three, when he says he took many captives,
Ya tatu, aliposema kwamba aliwateka wengi mateka, anamaanisha alituchukua sisi na akaondoa mateka ya dhambi kwetu.
he means he took us and took away the captivity of sin. So I want to ask you, remember the Bible says that a man is captive of whatever sin that rules him.
Ningependa kuuliza, kumbuka Biblia inasema ya kwamba mtu ameteka mateka kwa ile dhambi ambayo inamtawala.
A man is a captive of whatever sin that rules over him.
Mwanadamu ni mateka, ni mtumwa ya dhambi yoyote ile ambayo inamtawala.
So I want to ask you, now that the Messiah has taken captive over all sin,
Ningependa kukuuliza, kwa sababu Masihi ameteka nyara dhambi zote,
have you allowed him to reign in your life?
je, umemruhusu kwamba apate kutawala maisha yako, ama bado ungali mateka, mtumwa wa dhambi?
Or you are still a captive of sin? Verse number 10, the last thing.
Mstari wa 10, jambo la mwisho, yeye aliyeshuka chini,
He who descended is the very one who ascended on high
yeye ndiye aliyepaa juu zaidi,
in order to fill the whole universe.
ili apate kuujaza ulimwengu wote,
And he filled the whole universe with the gifts of God.
na akajaza ulimwengu wote na karama za Mungu.
He filled the whole universe with the power of God.
Alijaza ulimwengu wote na nguvu za Mungu.
In verse number 8, where we read,
Mstari wa 8 mahali ambapo tulisoma, asema
he says, he gave gifts to his people.
aliwapa karama watu wake.
As a youth in Nairobi, are you aware that the Messiah, when he died and resurrected, he came to give us gifts, the gifts to serve the Lord.
Kama kijana hapa Nairobi, je, unafahamu kwamba Masihi alipokufa na kufufuka alikuja kutupatia karama, karama za kumtumikia Bwana?
As a youth in Kitengela, in Kikuyu, in Ongata Rongai, are you aware that he died
Kama kijana kule Kitengela, kule Kikuyu, hapa Ongata Rongai, je, ulifahamu kwamba alikufa ili kwamba kupatia karama za kutumika?
that he may give you gifts to serve? Thank you very much.
Asanteni.